Naitwa Farida Balasi, ni mwenyekiti wa kikundi cha ITY mkoa wa Iringa, pia ni admin taifa. Kikundi hiki kimeanzishwa mwaka 2016 kikiwa chini ya mwanzilishi ambaye ni Madam Nyemo Abraham akisaidiwa na Mama Mbila Daniel. Kikundi hiki kimeanzia Facebook na baada ya miaka 5 wakaona ni bora wanawake kuliko kushauriana Facebook tuweze kusaidiana sisi kwa sisi, mkoa kwa mkoa. Siku ya leo ilikuwa ni siku yetu ya kufungua mwaka 2022 kwa kikundi chetu. Tukaona ni vema kukutana hapa kuwaona watoto wenye mahitaji maalum na kuwasaidia chochote ambacho tumeweza kupata, kwa sababu kazi yetu pia kubwa nyingine ni kugusa jamii. Kabla hatujamfikia mtu mwingine wa mbali, tuangalie nyumbani kwetu, nyumbani mwetu. Kwa hiyo tumeweza kufika kuwaona watoto wa nyumbani mwetu na kuona mazingira wanaoishi na kuwasaidia chochote kidogo. Watoto hawana mazingira mazuri ya kuishi, yani hawana nyumba, wazazi hawana kazi, wanafanya vibarua vidogo vidogo. Pia yani ni vibarua ambavyo haviwezi kukidhi mahitaji ya watoto, kwa sababu moja kwa moja wana mahitaji maalum. Kuna wengine hawana hata sehemu ya kulala, wanalala chini kabisa. Yeye tayari ni mgonjwa alafu analala chini. Hata walimu tu wanaowalea katika mazingira ya shule hali yao sio njema. Serikali iliangalia ili waweze kuwasaidia walimu, wanajitoa kwa nguvu zao.
Naitwa Rahma Sagamiko, natokea Mafinga, ni admin wa Itambue Thamani Yako Mwanamke ITY Mafinga. Sasa tumekuja katika kituo cha Ipogolo kilichopo Manispaa ya Iringa mjini. Tumegundua wana mahitaji makubwa sana. Watoto wanaishi mazingira magumu. Wamama hawa walozaa watoto, wanaume zao walishawakimbia, watoto wanashindwa kula, saa nyingine wanakula mlo mmoja kwa siku. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali au mtu yoyote anayeguswa aje kwanza aangalie mazingira, afu ajifunze jinsi watoto wanavyoishi katika mazingira magumu ili tuweze kuwasaidia, kwa sababu hali zao ni mbaya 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 sana. Pa kulala hakuna, chakula shida. Na kwa ujumla tuseme kwa walimu wanaowafundisha watoto wanahitaji sapoti kubwa sana, yaani wanahitaji kutiwa moyo. Tulikuwa tunaiomba serikali yetu pendwa sikivu iwaangalie walimu wanaowafundisha hawa watoto, kwa kweli wana hali ngumu sana, watie moyo ili wazidi kuifanya hii kazi, kwa sababu hii kazi ni kama tu Mungu amewapa. Kwa hali ya kawaida ni ngumu sana. Kama kuna mdau, kikubwa cha kwanza kuwasaidia sehemu za makazi. Makazi ni shida, ni changamoto. Watoto wengine walemavu, mazingira wanayoenda kujisaidia ni magumu, sio rafiki. Kwa hiyo kwanza ni makazi. Kama ingewezekana serikali ingejenga bweni ambalo hawa watoto wanaosoma katika hizi shule zenye uhitaji wao wanaishi bwenini. Hiyo kidogo ingepunguza changamoto kidogo, japokuwa sio sana, lakini ingewarahisishia watoto wakae bwenini, wakae kwa hali ya usalama zaidi.
Jina naitwa Aisha Sendwa, ni mwenyeji wa Ipogolo E. Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea hawa watu. Mungu awabariki kwa chochote walichotupa na pia awazidishie pale walipotoa, wazidi kupata zaidi. Na pia napenda nitoe changamoto ya hapa shuleni. Kiukweli walimu ni wachache. Unakuta wanafunzi ni wengi afu walimu ni wachache, kwa hiyo wanapata shida sana.
Kwa wazazi wote tunawashukuru, Mwenyezi Mungu awabariki pale alipowatoa azidishie.
Naitwa Mwalimu Gredwin Mlelwa Justine, ni mwalimu wa elimu maalum katika kitengo cha elimu ya shule ya msingi Ipogolo. Napenda kuwashukuru hii jumuiya ya mama wa ITY ambao wamekuja kutupunguzia ugumu wa wanafunzi katika kujifunza kwa misaada yao ambayo wametoa, ambayo itawasaidia nyumbani kama vile vyakula, sabuni na vingine ambavyo wametuletea. Wanafunzi wanavyopata mahitaji muhimu wakiwa nyumbani, inawapa hali ya kuja kujifunza shuleni. Ni tofauti na pale wanapata mahitaji shuleni alafu nyumbani wanakosa. Tunawashukuru sana. Huo mchango utasaidia kuboresha kituo chetu upande wa taaluma na hali za afya wanafunzi kwa ujumla. Tunashukuru sana kama kituo na watu wa Makutano ambao pia ni waandishi wa habari ambao wameweza kutangaza kituo chetu na kueleza changamoto mbalimbali ambazo zinapelekea watu wanaowiwa Kufika kituoni kwetu na kuweza kutoa kile wanachokuwa Mungu amewajalia. Asante sana.
Naitwa Mwalimu Mary Isaac Mkemwa, ni mwalimu wa kitengo maalum cha watoto wenye ulemavu wa akili na usonji Ipogolo. Kuna changamoto ambazo zinakabili utendaji wetu kazi unakuwa ni mgumu kulingana na hali halisi ya mazingira ilivyo. Shule hii ina mabweni mawili yamejengwa, japokuwa moja bado halijakamilika sana, lakini changamoto inayofanya watoto wasiweze kuishi katika mabweni hayo ni ukosefu wa fensi. Kutokana na kwamba jiografia ya shule hii ipo katika eneo la mjini. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kwa watoto wetu kuishi katika mazingira haya bila uwepo wa fensi kulingana na usalama wao wa ulinzi. Alafu changamoto nyingine ambayo ipo katika shule hii, tunatamani kwamba wanafunzi wetu wanapokuwa angalau wamefikia umri fulani, basi waweze kufanya mambo ya ufundi, lakini hatuna vyerehani. Tunaomba serikali tusaidie kupata vyerehani ili tuweze kuwafundisha wanafunzi hawa ufundi, kusudi watakapotoka hapa basi au wamehitimu, umri wao umefika mkubwa, waweze kushona nguo zao na kuweza hata kufanya biashara. Mabwenini huko tunavyo vitanda 35 na magodoro 35 ambayo tulipewa na asasi kupitia kwa wadau wake ambao waliwaleta Alikiba na Mbwana Samatta walivyofanya tamasha. Basi tamasha lile fedha, kiasi cha fedha walichokikusanya kiliweza kutusaidia kutuletea vitanda 35 pamoja na magodoro 35. Lakini bado kuna swala la umeme, bado umeme bado haujaingia mabwenini, japokuwa serikali bado inaendelea kuhangaika na utaratibu wa kuleta hivyo vitu mabwenini. Yaani wito wa wadau, ninawaomba sana watusaidie tuweze kupata fensi kuzunguka mabweni yetu na hata shule pia kwa ujumla, kwa sababu kulingana na tabia halisi za watoto wenye ulemavu wa akili wanatakiwa waishi mazingira ambayo yanakuwa ni yana ulinzi.